Wale wananchi toka uhuru hawajawahi kupata huduma ya maji. Mheshimiwa Bashungwa, waziri wa ujenzi ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Karagwe, amekuwa akipambania sana sekta yetu ya maji. Mradi ni zaidi ya bilioni 64 unaenda kutekelezwa hapa ndani ya wilaya hii. Tunakuwa na zaidi ya miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 76. Mwananchi anakuja kuchota kwa kutumia kadi, mfumo wa kadi. Anajaza pesa yake mapema kwenye kadi yake, anachota maji muda wowote anaoutaka. Ukichota tu yenyewe na kuonyesha na salio la fedha zilizobaki kwenye kadi yako.
Ni meneja wa RUWASA wilaya ya Karagwe iliyopo mkoani Kagera akitoa ufafanuzi juu ya mabilioni walioyapokea kwa ajili ya miradi ya maji, huku akieleza juu ya mfumo mpya wa maji walioanza kuutumia wilayani humo, ambapo wananchi wanachota maji na kulipia kwa kutumia kadi.
Kwa majina naitwa Engineer Cassian Augustine Witike, meneja wa RUWASA wilaya ya Karagwe. Leo tunahitimisha ziara yetu ya kamati ya siasa ya wilaya ya Karagwe. Katika ziara hii tumetembelea miradi kama ifuatavyo. Tulianza mradi wa maji wa Rwamgulusi. Mradi huu una thamani ya shilingi milioni 907. Lakini pia jana tuliweza kutembelea mradi wa Chanika, ule mradi mkubwa ambao una bilioni 4.2. Lakini pia jana tulitembelea ule mradi wa pili wa kata ile ya Chanika ambao unatekelezwa na wenzetu wa BUWASA, mradi wenye thamani ya zaidi ya milioni 750, ambaye yote inaunganika kukamilisha miradi ya bilioni 5 kasoro kwenye kata moja, kata ya Chanika. Lakini pia tukamalizia kata ya Chonyonyo kwa jana, ambako tulitembelea mradi wa maji wa Mkimea. Mradi ule una thamani ya bilioni 1 na milioni 700. Utaona tunatengeneza historia. Wale wananchi toka uhuru hawajawahi kupata huduma ya maji. Huu ndio mradi ambao RUWASA tunatekeleza, unaenda kumaliza changamoto yote kwenye kijiji kile cha Mkimea. Lakini leo kwa maana ya siku ya mwisho tumeweza kutembelea miradi mitatu. Tulikuwa na mradi wa kwanza ulitembelea ule mradi wa Nyakasimbi ambao unatekelezwa na wenzetu wa BUWASA. Lakini pili tukatembea mradi wa maji wa Ihembe, mradi wa zaidi ya bilioni 1 na milioni 41, ule mradi wa Ihembe. Lakini pia tukaja mradi huu wa mwisho ambao tuko hapa. Hapa tupo Nyakaiga. Kamati ilikuja mahususi kwa ajili ya kuangalia mfumo wa prepaid tulioufunga hapa kwa ajili ya mradi huu wa maji wa Nyakaiga. Tumefunga mfumo huu kwa gharama ya shilingi milioni 36,344,000. Serikali imejikita sana kujenga miradi mingi, lakini imekuja kugundua changamoto kubwa inakuja kwenye usimamizi wa miradi. Mradi huu wa ufungaji mfumo huu wa prepaid system hapa Nyakaiga, lengo lake kuu kwanza tulikuwa tunataka kuimarisha swala la utoaji wa huduma kwa wananchi. Zamani skimu hii ilikuwa ni kwamba ili upate maji lazima uwepo wa kuuza hapa. Lakini sasa mwananchi anakuja kuchota kwa kutumia kadi, mfumo wa kadi. Anajaza pesa yake mapema kwenye kadi yake, anachota maji muda wowote anaoutaka. Kwa hiyo hii ni teknolojia ambayo RUWASA tumeanzisha wilayani Karagwe. Ilikuwa haijawahi kufungwa hii teknolojia au kuwa introduce kwenye wilaya hii. Tunaamini kwa kutumia mfumo huu tutakusanya zaidi, kwa sababu hakutakuwa na mwanya wowote wa upotevu wa fedha. Niwape mfano tu katika huu mradi, kwenye mwezi wa 4, wa 5 na wa 6, ile miezi mitatu yote tulikuwa bado hatujaanza kutumia huu mfumo. Tuliweza kukusanya milioni 8 na point kidogo. Lakini tulivyoanza kuutumia mfumo huu kuanzia mwezi ule wa 7, wa 8 na wa 9, tumekusanya zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo utaona miezi mitatu hiyo hiyo tunayoiongea, kwa kipindi ambacho tulikuwa tuna mfumo na kipindi ambacho tulikuwa hatuna mfumo, mapato yameongezeka mara tatu zaidi. Kwa hiyo wananchi wananunua zile kadi. Tuna wakala wetu anaenda anawawekea fedha kwenye zile kadi. Kwa mfano ndio maana zinaitwa prepaid. Anawawekea fedha, mwananchi anaenda kutumia kadi yake kuchota lita 20 20, ndizo fedha zile sasa zinaingia benki direct. Kadi ile ukishafika pale, ukichota tu yenyewe na kuonyesha na salio la fedha zilizobaki kwenye kadi yako. Kwa hiyo utaona mwananchi akipeleka kadi yake pale, kisha sense inakata kiasi kile ambacho amehitaji yeye, dumu la lita 20 itakata shilingi 50 na inamuonyesha balance ya kadi yake kwamba kadi yako imebakiwa na shilingi ngapi. Lakini niseme pia kwa ujumla kwenye ziara yetu Tuliyoifanya kwa siku mbili, tumetembelea miradi yenye zaidi ya shilingi bilioni 7 milioni 917 na 902 na 509 na senti 69. Inatarajia kuhudumia watu zaidi ya 21,000. Kwa wilaya nzima kijijini, kwa maana ya RUWASA, tunatekeleza miradi yenye zaidi ya shilingi bilioni 12.54. Hii ni kwa miradi yote ambayo inategemea kuongeza watu zaidi ya 73,000 ikikamilika kwa ujumla wake. Na hapo tutaongeza asilimia 23 ya coverage kwa upande wa vijijini. Kwa sasa hivi tuna asilimia 70. Kwa hiyo utaona hii miradi yote ikikamilika inatuongezea asilimia 23. Kwa hiyo tunategemea sisi ikikamilika kwa wakati tutakuwa na asilimia zaidi ya 85. Kwa hiyo tutakuwa tumejibu maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatutaka vijijini tuwe na asilimia 85 ifikapo 2025. Tuna mradi wa unatekelezwa hapa kwa ajili ya mamlaka ya maji kuja hapa mjini Kayanga. Huu mradi unaitwa mradi wa Rwakajunju. Hii ni miradi ya ile miji 28. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia, tunamshukuru Mheshimiwa Aweso, tunawashukuru viongozi wote wa wizara na taasisi yetu ya RUWASA. Wametuletea mradi huu kwenye wilaya. Huu mradi utakuwa ni mkombozi kwa wilaya hii ya Karagwe. Utakwenda kumaliza changamoto ya huduma ya maji mjini, lakini pia unaenda kutuwekea vyanzo kwa maana ya matoleo zaidi ya vijiji 25 wataenda kunufaika kwa kuwa na matoleo ambayo tutakuwa baadaye. Sasa mradi huu unatumika kama chanzo, tunakuwa tunasambaza vijijini. Kwa hiyo tutaona kwamba kutekelezwa kwa mradi huu ndani ya wilaya yetu, mradi ni zaidi ya bilioni 64 unaenda kutekelezwa hapa ndani ya wilaya hii. Ujumla sasa ukijumlisha hiyo ya vijijini, ukijumlisha huu wa mjini mkubwa mradi kabambe, tunakuwa na zaidi ya miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 76 ndani ya wilaya moja. Miradi hii haijileti. Mheshimiwa Bashungwa, waziri wa ujenzi ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Karagwe, amekuwa akipambania sana sekta yetu ya maji. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, waziri wa ujenzi, mbunge wa jimbo la Karagwe. Tunakushukuru sana kwa juhudi ambazo unapambania sekta ya maji kwenye wilaya hii. Unapambania sekta nyingi, lakini mimi kwenye sekta yangu ya maji ndani ya wilaya kama meneja wa RUWASA lazima nikushukuru. Unasukuma mambo makubwa na yanatokea kwenye wilaya yetu, tunaona wananchi wananufaika.